Nitakupiga kelele hizi sasa hivi. Unaiba simu yako leta mimi, wewe simu umenunua wapi wewe? Haya, simu una duka.
Hata kwa wakala sijafika. Nimekutana sijui na kibaka.
Sura ile kashoka, simu una duka wewe paka nakununulia mie.
Wewe yatima unamiliki mbala kama hili, yatima unamiliki ile namna gani mbaya ya kukuta yatima?
Sijui mwizi. Amenipola simu yenyewe.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Lakini sasa brother Sumo unapiga makelele mpaka unataka kujaza nzi tena ndugu yangu, shida iko wapi tena hapo?
Hapa mjini.
Koma kuniletea mazoea kama hayo.
Kwa swala kama hili usilikalie kimya.
Pole mume wangu.
Siwezi kununua simu ya mkononi.
Maisha haya yana replay. Ulichokosea jana leo kinakufuata.
Yaani hapo mjomba nakusalula, yani mdogo mdogo kimya kimya, alafu hamna ushahidi wa mtu yoyote kuona hapo. Sawa.
Mimi ndiye yatima basi.
Wewe yatima unamiliki mbala kama hili, yatima unamiliki ile namna gani mbaya ya kukuta yatima? Wewe. Yaani hapa kiufupi unacheza unapochezaga, si kama umenielewa mjomba. Alafu unatembea vipi na mambala wauni, hatuna hata kisosoto cha kutumia. Umeona ile njia ile? Yaani kule ndio unakokuelekea. Nimesemaje? Kule kule. Ah, tembea nikuachia. Niambie usigeuke nyuma kama uko kwenye kwa mganga hapa, nimesemaje?
Nakimbia sigeuki nyuma, nipo kwa mganga.
Kuba mbinyo. Kuba mbinyo. Unamiliki mbala rafiki yangu, mimi sina hata kiswaswadu rafiki yangu. Si bora ningeenda na kumpa mampenzi. Atumie unatumia wewe mshamba akuja hujatoka bado.
Vipi ndugu yangu, kulikoni?
Bwana sio kwema kaka. Yaani sio kwema kabisa ndugu yangu. Umenitumia muamala lakini kipindi naenda kuutoa kwa wakala, hata kwa wakala sijafika kaka. I say. Nimekutana na jamaa sio jambazi, sijui likatili, sijui kibaka yule. Bwana anapiga mabao kama nyani. Hapa ninapokuambia mpaka saa hizi simu sina na hela ipo mule mule kwenye simu. Nimepora simu ndugu yangu. Yaani
Pole sana ndugu yangu. Na mara nyingi mtu anapokuwa na matatizo, basi changamoto nyingi sana zinajitokeza mbele yake. Mimi ninachokuomba usikate tamaa, sawa sawa eh? Kama hilo limeshatokea basi we utafute alternative nyingine ili mradi wewe uweze kufika kule kijijini kwenye msiba.
Lakini Shunda, hona sasa njia ya kwenda nyumbani kwangu ni ile kule, lakini nimeachana na njia ya kwenda nyumbani na kunja naenda nyumbani kwako. Lengo ni kuja kwako ndugu yangu. Nadhani mwenyewe unafahamu mjini hapa mimi sina msaada wowote zaidi yako ndugu yangu. Kila jambo lako la kwangu la kwangu lako. Nakuja tena baba, nipokee baba.
Nisikilize rafiki yangu nikwambie, eh? Hata mimi nimetoka nyumbani kule kama unavyosema. Naenda hivi kuhangaika at least walau nipate chochote kitu. Mimi nilivyotoa jukumu la kukabidhi ile pesa, nimejikuna paliponiwasha kama kisu kimegonga kwenye mfupa. Nimetoa tu kwa sababu wewe ni ndugu yangu na umekumbwa kwenye matatizo. Ile ni akiba yangu ya mwisho ambayo nilibaki nayo ndani. Sasa hiyo pesa nyingine mimi naitolea wapi ndugu yangu? Jibu ni kwamba sina. Wewe ni mtoto wa kiume hapa mjini. Kwa swala kama hili usilikalie kimya. Kimfacho mtu chake unafahamu eh? Chukua chochote kilichokuwa cha kwako, kiweke rehani. Eh? Siku utakapokuja unapata pesa, unarejesha. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo mimi hapo yani
Usijali, sawa sawa eh? Na tukizidi kukaa hivi unapoteza muda. Kwa hiyo muda huu utumie kuchanganua, tafuta alternative yoyote ile uipate hiyo fedha. Nisikucheleweshe.
Samahani sana brother, samahani sana. Mimi hapa ni kwa nambala langu ili hapa mwanamke nyonga.
Nilikuwa hata kama dusko ili hapa, si unajua nimemning'inia ng'ombe mbele pale, ukiuliza how many days in the week linajibu 7 day. Nilikuwa hata kama mazingira madusko.
Aje? Aje? Wewe umechanganyikiwa au? Nakuuza umechanganyikiwa? Yaani mbona unataka kuniuzia simu ya wizi? Hivi sura yangu unaionaje mimi wewe? Mimi ni Ensam Kasoro Matunzo. Sijawahi kununua simu ya wizi hata siku moja katika maisha yangu, ushaelewa? Usakuniingiza jela mimi, ushaelewa wewe? Tena ukiona sura hii sio sura ya kibaka. Nitakupiga kelele ya wizi sasa hivi. Unaiba simu yako leta mimi, wewe simu umenunua wapi wewe? Haya, simu una duka. Sura hii kashoka, simu una duka wewe mpaka nakununulia mimi.
Maisha haya yana replay,
Lakini sasa brother, siku unapiga makelele mpaka unataka kujaza nzi tena ndugu yangu, shida iko wapi tena hapo?
Sio ni tenzi nasemaje? Wewe ukiiba kauzia wajinga wenzako sio mie. Mambo ya GPS ndio kama mimi nikae jela. Nasemaje? Mwizi jamani eh! Mwizi nyoko nini? Mwizi! Chizi nini wewe?
ulichokosea jana.
Koma kuniletea mazoea kama hayo. Nendeni kwa tafuteni hao wajinga wanataka kununua simu bei rahisi, alafu nao wakauze bei kubwa. Lakini mimi hapa nilikaa mahabusu kwa sababu ya simu, siwezi kununua simu ya mkononi.
Nilitembea gizani nikidhani ni sawa, nikacheka na dhambi, nikapuuza laana. Marafiki walionya, sikutaka kusikia. Leo nimebaki peke yangu, nani atanisaidia? Nilitaka pesa haraka, heshima ya mtaa, sikujua njia fupi zina mwisho mbaya. Mapenzi yakageuka sumu moyoni, nikaamini uongo, ukweli ukaniumiza ndani. Machozi leo, ukweli unauma kuliko adui.
Vipi? Kwanza mbona umechelewa? Kutoa hela gani kote huko?
Mke wangu, wanasema siku ya kufanyani hakuna tawi lisiloteleza. Yaani kwangu imekuwa matatizo juu ya matatizo. Kipindi natoka hapa naenda kwa wakala, hata kwa wakala sijafika. Nimekutana sijui na kibaka, sijui mwizi. Amenipola simu yenyewe.
Kwangu. Pole mume wangu. Pole. Maana ni majanga juu ya majanga. Lakini si unakumbuka nilikwambia kwamba kuna kiasi cha pesa ninacho?
Oh, ni kweli.
Sasa tunaweza tukakitumia tena tu kama nauli ili tupate kwenda huko msibani.
Sawa, hamna shida. Hata hiyo pia imekaa vizuri.
Basi sawa, mimi nilikuwa naandaa kama ulivyoniambia niandae vitu, mizigo yetu ili tuweze kwenda. Sasa na wewe umerudi, tufanye tu maandalizi pamoja.
Sawa.
Sawa.
Unanifundisha kwa gharama, kafa jana, lakini adhabu ni leo. Nilitembea gizani nikidhani ni sawa, nikacheka na dhambi, nikapuuza laana. Marafiki
Samahani sana blaza.
Bila samahani.
Ndio. Mimi hapa wanasemaga kimfacho mtu cha kwake. Mimi na yangu hapa, Yesu unajua zile pale mjomba wangu, mimi nataka nisukume. Nivona rangi hiyo hapo, rangi ya maka nini mwanangu, udongo wa Madina. Nikasema acha nikuuzie mwanangu mbaya ya mimi nataka shilingi 150 tu, shilingi 15.
Inaonekana mpya kabisa.
Hiyo kinanda hiyo mjomba, hiyo kinanda ninavyokuambia ya kwangu mimi mwenyewe ninavyokuambia nimeitoa dukani. Haina hata miezi mitatu nimeitia stika tu. Stika hiyo.
Basi sawa. Nipunguzie hata 5,000 katika hii.
Afu mjomba unachukulia poa kweli kicha wangu. Rafiki yangu nimekutolea shilingi 5,000 na kama biashara nyanya masalu nini mjomba. Hiyo ya kwenda ujue sikuficha unapangusa na dole gumba. Finger kulinti, ite finger kulinti. Fingerprint hiyo na kila kitu.
Bwana sio kwema kaka. Yaani sio kwema kabisa ndugu yangu. Umenitumia muamala, lakini kipindi naenda kuutoa kwa wakala, hata kwa wakala sijafika kaka. I say. Nimekutana na jamaa sio jambazi, sijui likatili, sijui kibaka yule. Bwana anapiga mabao kama nyani. Hapa napokuambia mpaka saa hizi simu sina na hela ipo mule mule kwenye simu. Nimepora simu, nimepora simu yani.
Sawa, haina shida. Mimi nitainunua. Ila ngoja kuna mtu kidogo nimpigie Huyo ana pesa yangu. Kwa hiyo nitamuelekeza hapa nilipo, atakuja basi nitakukabidhi pesa, nitainunua hii simu.
Texas.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia.
Itakuwa mtandao. Ngoja tena.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Sasa labda nikwambie tu kitu kimoja. Huyu mtu ambaye nimempigia sasa hivi ambaye hapatikani ni mke ambaye mumewe ndiye mwenye hii simu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo hii simu ni ya wizi na wewe ni mwizi. Hata nikikutazama sura yako imekaa kiwiziwizi. Sasa nasema hivi, mindhari hii simu ipo kwenye mkono wangu, basi mimi naondoka nayo hii simu, naenda kumrudishia mwenyewe.
Oya. Mimi mwanangu ujue si chambi chambi maneno ujue kicha wangu, afu mimi nishauza roho mwanangu, bismillah bibadina omboi, unasemaje?
Sasa sinaongea Kiswahili tena chepesi, au nielewi au? Wewe mwizi.
Wewe tamasi.
Na mama amenieleza kila kitu.
Sitaki hata shilingi yako katika mfukoni, ninachokitaka mimi kwa sababu wewe ulitaka kunichoresha juu ya hii simu na simu iondoke.
Niambie ukweli. Habiba ni nani?
Machozi